Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, laana Allahu alwashimat, Allah amewalaani wenye kutengeneza tatuu, kujitoboa toboa akatengeneza tatuu akajichora chora, ikiwa anajitengeneza mwenyewe au anamtengeneza mtu mwingine, mbele ya Allah ni mal'un, amelaaniwa. Akawataja kwa sifa hii, halafu akasema walmustawshimat, na wale wenye kuwataka wenzao wawatengeneze tatuu. Naye huyu kitendo hiki halafu kwenda kutengenezwa ile tatuu, Allah amemlani. Sasa angalia leo tulivyovurugikiwa katika maisha baada ya kumsahau Allah. Tunaona vijana mpaka anaona hakuna kujipamba bila ya tatuu, mpaka wengine wakajipamba mwili mzima wakajichora tatuu mpaka usoni. Hii ni hatari kubwa mtu akikosa uchamungu. Turudi kwa Allah. Wanamisat, na amewalaani Allah wale wenye kujing'oa nywele za mashavu. Hasa kina mama wanapenda sana, imetokea siku hizi hata na wanaume nao wanayo sana hiyo tabia. Akifanyiwa nani masaji huko na nini, basi na vinywele nywele vinavyotokea humu, kujing'oa ng'oa humu. Kina mama wamekataliwa, ndio wao nywele za usoni usoni kabisa, kujinyoa nyoa, wana tabia hiyo, mpaka wametengenezewa dawa maalum. Ataruhusiwa akiwa ameota nywele zile zinazomfananisha na mwanamume tu, ameota masharubu, ameota ndevu, hizo zinaruhusiwa. Lakini Mungu amemtia mtihani, kuna vinywele nywele tu vimeota vimalaika, basi kufanya hivyo nao wamelaaniwa. Walmutanammisat, na wale wenye kuwataka wenzao wawafanyie hivyo. Leo imekuwa ukiingia saluni pia kuna mtindo, mara unapitishiwa uzi, unatolewa tolewa vinywele nywele. Tuwe makini sana. Walmutafallijat lilhusni, na wale wenye kuchonga chonga meno kwa ajili ya kutengeneza mianya, kuonyesha uzuri kwa mwanya fulani. Kwa hiyo wako watu ingiza ingiza namna vifaa vya kutengeneza mianya. Mtume akamalizia almughayirati khalqillah, wenye kubadilisha viumbe wa Allah. Allah amemuumba hivi, anamtengeneza awe na sura nyingine, amelaaniwa. Kwenye riwaya nyingine pakatajwa kundi jingine, alwasila walmustawsila, mwenye kuunga nywele, ameunga nywele zake mwenyewe au akamuunga mtu mwingine. Kuunga nywele kwa nywele nyingine au kwa kitu kingine, amelaaniwa mtu aliyefanya hivyo. Na hili limeendelea leo, liko sana. Kina mama nao wamekutwa na hilo, na kina baba wote. Watu hawaridhiki mpaka nywele ziungwe, imma zinaungwa kwa nywele au zinaungwa kwa uzi au zinaungwa kwa vitambaa au kwa kitu chochote. Nywele muda ambao zimeungwa kubadilisha umbile la mtu, basi hicho kitendo hakiruhusiwi. Kuunga nywele huwa naulizwa mara nyingi nyingi, wengine wanasema kufunga, naomba sio kufunga, kuunga. Kufunga ilitokea labda mwanamke ameisuka nywele imefika mwisho, akawa badala ya kuweka raba bendi ya kufungia pale tap, mara nyingi tena watoto ndo wanafanyiwa hivi, pengine anafungwa zile nywele zake, alafu mwisho kuna kiraba bendi fulani kimetiwa na vinani, huyo amefunga nywele, ameifunga nywele mwisho. Lakini huyu mwingine sasa anaifunga kwa uzi, alafu bado uzi umening'inia, huyu ameunga. Kuunga hakuruhusiwi, ni laana. Hilo ni jambo ambalo limeota mizizi sasa hivi. Allah atulinde na shari hiyo.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.